Nadhani nimecheza sana. Nimecheza sana.
Umechoka.
Hapana, siwezi kusema uchovu, lakini nimecheza sana. Nimecheza sana kwa namna fulani, hata mwili mwenyewe, hata wewe kwenye kazi yako ukitumika sana, kuna muda uta drop kidogo na ili brief kidogo na uta
Mm.
Pengine labda uzungumze na kocha, labda akupe likizo ili upate muda wa kupumzika.
kizo kwenye kazi yangu sasa itafanyaje?
Haiwezekani.
Hapana, haiwezekani.
Inabidi tu uendelee kupambana, lakini ukweli umechoka.
Nitaendelea kupambana hiyo. Hapana, sina uchovu ile ya kuweza kusema nimechoka.
Sana hujachoka.
Hapana. Hapana, kwa sababu mechi nyingi zinacheza dakika 90.
Yeah.
Yeah, so ni hivyo tu, muda inafanya hivi.
Na muda unaenda.
Inafanya kama kupanda na kushuka niseme.
Inapanda na kushuka. Mm.
Kuilinganisha Yanga hii na ya msimu ya nyuma, tofauti yake ni nini? Mbali na kuwa kileleni pale na kupata unbeaten mpaka hivi sasa, tofauti yake ni nini Yanga hii na Yanga ya msimu ya nyuma?
Kisema nijibu hapa, yani naweza kukosea watu wengine, lakini
Eh?
Mm.
Yanga ya mwaka wangu wa kwanza na labda ya mwaka huu kidogo kuna utofauti mkubwa kwenye ubora wa wachezaji.
Mm.
Kuna sehemu sio bora, yaani kuna wachezaji ambao sio bora.
Siwezi kusema hivyo kwa sababu mimi mwenyewe ni mchezaji.
Yeah.
Kwa namna tu ubora ambao wachezaji labda wamekuwepo hapa walikuwa nao labda sio sasa hivi. Hata mimi mwenyewe pia nipo ndani ya hiyo.
Nini sasa kifanyike ili ule ubora wa msimu wa kwanza wakati unajiunga na Yanga urudi tena?
Si unajua
Mm.
kitu gani kinaweza kifanyike.
Mimi sijui.
So
Hatujajua, ndio maana tunahitaji kufahamu kwamba tumuone yule Maxi Pia
Maoni yako.
mimi nadhani timu ina ni society nzima, ni kama industry mzima.
Nzengeli.
Kwa hiyo inaanza juu mpaka inashuka mpaka kwenye.